Wapi unakaa? Mimi kisi unajua siko wapi? Ni nyumbani kwangu. Kwa kitendo cha kuhama kutoka labda kwa Mkapa kidogo kimeathiri. Mimi ninavyoona kimeathiri. Kwa sababu mtu kama Shomari anajua mimi Taifa pale nimecheza zaidi ya miaka 10 na najua niki overlap hapa, nikifika hapa nusu nimerudi. Nikifika hapa Shomari cha kwanza anaanza kushangaa mataa, anaanza kushangaa, kwa hiyo ndio anaanza kushangaa. Yaani vitu vingi vina anakuwa tena mgeni. Baada kwa mwenyeji tena naye anakuwa tena mgeni. Angalie benchi, angalie si benchi lipekaa vipi, angalie mstari wa mwisho hapa. Yaani unakuwa mshamba. Sasa unakuwaje mshamba kwenu? Kwa hiyo mimi nadhani kitendo cha kuhamia hapa kwa mechi hii ya finali ni moja kati ya figisu ama chagizo ambayo hata kama unaweza kusema kwa asilimia chache, of course tunaelewa timu nzuri inapata matokeo sehemu yoyote, lakini matokeo sehemu yoyote babu inategemea kwako kwako tu. Mtu asikwambie kwako kwako.
Hapa si ndio mnaanza kujenga nyumba hapa
Nyumba inajengwa wapi?
kwa Amani.
Tunajenga vipi nyumba sasa? Mechi yani nyumba ni jengo ya finali. Kwa nini hizi mechi zote kuanzia mtoano mpaka na kuja kumaliza hapa, kwa nini hatukucheza hapa? Tulete hapa mechi ya raundi ya pili. Tulete hapa tumeingia robo, tulete hapa nusu, tulete hapa finali. Tujue kweli wewe kila mechi tunayocheza ya nani ya nyumbani tutacheza hapa. Ndio hilo swali unaweza kaniuliza. Ona leta hapa mimi finali, mechi Mwali namuona pale.
Lakini hii ni maumivu kiasi gani kumruhusu Mwali anaondoka nyumbani na
Ni maumivu yasiyoelezeka. Mimi ni mshabiki wa timu nzuri, timu yenye mafanikio, mimi naisupport. Mimi napenda soka. Mimi nasubutu kusema kwamba Simba imecheza kikubwa na ili matokeo mazuri zaidi ya haya ambayo leo imewapata. Sio kama mnaelewa? Inastahili matokeo ambayo babu, ukitaka kujua timu imecheza kikubwa na timu imeimprove na timu ni next level, huwezi kucheza na hawa Berkane, ni mabingwa watetezi. Huwezi kucheza na timu kubwa kama hii Berkane, timu inayojua figisu. Dakika almost 30 unacheza pungufu. Ilete timu yako yoyote unayojua icheze hapo dakika 30 pungufu, uone maafa ambayo yatokea. Ungesikia 4-1 sasa hizi hapa 5-1. Lakini inapigwa yani pamoja imepigwa na cross ndizi moja hapo, Mkwala kaipalaza mrefa hata kwenda nenda kajiridhishe, ndio unawasikiliza wenzako, lakini refa mnamkumbuka yule Jean Jacques Ndala aliambiwa na wenzake bwana, akasema nataka kuja ku preview, akaambiwa njoo. Refa mwenyewe akasema nataka kuja, mimi nataka kuja, si mmeniambia mimi nataka kuja. Refa akaenda akaangalia pap, akasema weka hapo mechi na Elmasi, kwa sababu amejiridhisha.
kwa sababu amejiridhisha.
Kwa nini refa hutaki kwenda kujiridhisha? Maana VAR nini? VAR imewekwa pale kwa sababu gani? Kwa hii ni mechi ya fainali, kila tukio linalofanyika lazima ulihakiki, kwa sababu hii mechi ya fainali, pamoja na kwamba yeye ni binadamu anachezesha, lakini ndio maana sisi waigizaji tunaitwa waigizaji. Unajua maana kuigiza? Maana yake unafanya kitu kikaribiane na ukweli, sio ukweli, kikaribiane na ukweli. Mimi na wewe tukigomba nini bwana? Utakuniambia nini? Hatugombani mimi na wewe, tunaigiza. Hiyo ndio maana yake. Hii ni fainali. Kila kinachotokea lazima refa uhakiki, no matter what, usisikilize popote. Mbona ile kule Kapombe, mbona hakwenda kuhakiki? VAR imewekwa kwa basi, VAR isingekuwepo. Ina faida gani sasa? Refa ajende hata mara moja kwenye VAR. Nenda kahakiki useme okay, mlichoniambia hata mimi nimeona. Weka hapo, peleka huko. Ndio inavyotakiwa hivyo. Sasa hutaki kwenda kuangalia VAR. Sasa VAR ya kazi gani? Mechi ya finali. Mchezaji wa timu pinzani ana yellow card. Amecheza foul ambayo inastahili tena yellow card. Professional referee unatakiwa unamuita. Unamwambia pipi, njoo njoo njoo. Mwanangu wewe una yellow card. Hii foul ni ya mwisho. Ni unastahili red card, lakini hii foul ni ya mwisho. Mimi na wewe tumemalizana. Ukirudia sina msalie mtume. Wangapi mnaona nyinyi ni waandishi wa habari, mnaona kwenye mechi marefa, ma professional referee ambao unajua kabisa huyu anastahili kadi nyekundu. Mfate mwambie mimi na wewe tumemalizana.
Ukirudia tena sina msalie mtume. Lakini faulo tu straight tena anaitafuta yellow red. Ah, baba, hii finali hii sio mtoano. Hii finali babu.
Hii inaweza kuwa kama maelekezo hivi
Unaona kuna yani unaona kuna kitu. Unajua refa sio lazima akuonee mpaka yani unaona anachezesha ndio, lakini ana kitu kichwani. Yaani sisi wenye akili katika maisha yetu ya kawaida unaona ana kitu. Nyinyi wote ni mashahidi. Move za Simba zote kuna advantage. Kwa nini utoe advantage? Budo amepokonya mpira zaidi ya mara tatu. Kafanywa follow, kaanguka, kanyanyuka, mpira anaona. Refa sawa anapuliza kipenga, anasema umefanywa follow. Sawa, mimi ndio mwathirika, nimefanywa follow. Kwa nini mpira si ninao? Nipe advantage tuondoke. Anaua move. Mwanangu, mimi nimewasikia watu pale wanasema oh, refa si kafikia hoteli gani, tungeenda hata kurusha mawe. Sasa ukisikia mpaka mashabiki wanasema hivyo, ina maana refa ana kitu.
na ameumiza watu.
Kusema kweli tumeumia kwa sababu unajua kufikia timu ya Tanzania kufikia hatua hii ya finali ni jambo ambalo linatokea mara moja ndani ya miaka pengine 10, inategemea labda consistency ya ubora, kwa sababu tunaendelea timu zetu zinaendelea kuwa bora, zinasajili wachezaji wenye quality ya kutosha ambao wanaweza compete, kushindana na wachezaji wa mataifa mengine. Ndio maana unaona kina Ngoma wanacheza na wachezaji wa kutoka Senegal, kina Kwa hiyo kama tumeweza kusajili wachezaji ambao wanaweza kucheza katika level ile ile na wachezaji wa El Ahly, wachezaji wa El Masri, sijui Berkane, Mamelodi au nani, ina maana tumepiga hatua, na natumai ili gepu la sasa hivi si tukae miaka 10, 10 timu yetu ije kuchomoza tena ifike fainali hatua hii. Sasa hivi naona itakuwa kila baada labda msimu mmoja miwili unaweza kusikia kuna timu kama labda Simba tena au Yanga imechomoza tena imefika, kwa sababu tunaendelea kusajili wachezaji wa bei mbaya, wachezaji wa level kubwa Afrika. Kwa hiyo timu zinazidi kuwa strong. Zikicheza hapa unajua kabisa wewe, nadhani timu za Tanzania sasa hivi unaziona hata zikienda ugenini zinapata ball possession 45, 48. Yani eti kuona 52 kwa 48 yani ni jambo la kawaida. Yani tuko ugenini lakini pasi bwana, sorry samahani. Pasi zinapigwa, yani unaona timu inacheza kwa uelewano, timu unaona kabisa inacheza kwa wanamsikiza mwalimu amecheza kwa approach ipi. Yani unaona kabisa tuna levels tunazidi kupanda. Zamani Simba, Yanga ukienda ugenini unapigwa 4, 5, 6 ni jambo la kawaida. Lakini sasa hivi kwenda kumning'iniza mtu huko, kumpiga mbili huko, kushika bomba, sasa hivi wasema kulazimisha sare, jambo la kawaida kwa timu za Tanzania. Kwa hiyo niseme tu Simba imecheza kikubwa na inastahili matokeo makubwa zaidi hapa. Siku zote tunasema kuna there is always next time, wazungu wanasema, yani kuna wakati ujao. Tunaendelea kujenga timu na hata timu zetu za Tanzania zinaendelea kujenga timu. Natumai tutaweza kupata ubora, tutashindana zaidi na zaidi na zaidi. Hongera sana kwao Simba.